Maana yake Harmonize anapokuwa busy na yule dada, maana yake hawezi kupata muda wa kuangalia kazi za wasanii wake wengine ambao wamesaini kwenye lebo. Ataona kama mzigo. Kwa hiyo lazima wapunguze ili apate muda wa kudeal katika drama, maana yake wale mahusiano ni drama, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo pale anachokiangalia ni kwamba je, nikifanya drama zangu hawa wengine watakuwaje?
Wewe tunakufahamu ni unahusika na masuala ya ukiachana na ujasiriamali, ni mwigizaji pia na mwimbaji. Ushawahi kufikiria kwamba uanzishe lebo yako ambayo utawasaini wasanii?
Kwa sasa hivi sijafikiria bado. Lakini I think miaka miwili mitatu mbele inayokuja nitaanzisha lebo yangu, kwa sababu sisi pia tunajifunza kutokana na wale ambao wameanzisha lebo. Tunaona changamoto, tunaona wasanii wako wengi wana vipaji sana, lakini hawana njia sehemu ya kutoka. Sisi ambao tayari tumeshatoka ni vizuri kwa beba na wengine wa nyuma. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mbele nitafungua lebo yangu.
Sawa.
Gibebi, hapo hapo kwenye swala la lebo, tunamuona hapa hapa Tanzania tuna lebo kama mbili hivi maarufu, tuna WCB lakini pia tuna Konde Gang. Na wasanii wengi ambao wamekuwa kwenye lebo, mara nyingi wale ambao ni mabosi wao wamekuwa wanawasapoti kwa asilimia ndogo sana, na mwisho wa siku wanaamua kuondoka. Tunamuona msanii kutokea Konde Gang Ibra, sasa hivi kuna skendo ambayo inasemekana kwamba anaondoka kutokana na yeye mwenyewe kuona kwamba sasa hivi sasa ni muda wa yeye kufanya kama yeye anavyowaza. Kama mtu ambao una lengo la kuenda kufungua lebo, na unaona namna gani, tofauti gani ambao utakuja nao ili kuhakikisha kwamba msanii ananufaika na wewe unanufaika?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza. Kama unafungua lebo, basi unatakiwa wewe tayari uwe katika soko la mziki, uwe angalau umeanza kupunguza ili uweze kumpush mwingine. Lakini kama wewe unataka kujipush na umpush na msanii, it's hard, kwa sababu utakuwa unajiangalia wewe kuliko mwingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, nilivyosema kwamba baada ya miaka miwili mbele, maana yake itakuwa baada ya miaka miwili itakuwa tena muziki wangu utakuwa ni mkubwa sana, sina haja ya kupush wala kutumia njia nyingi. Kwa hiyo nitaweka nguvu katika yule msanii mdogo ambaye natakiwa mimi nimweke sasa mbele, mimi nikae nyuma yake. Maana yake natakiwa zile investment ninazofanya kwangu nizifanye kwake ili awe msanii mkubwa. Lakini ukiangalia kama akina Ibra mfano, inakuwa bado Harmonize yupo katika pitch, anataka jiangalie yeye, bado kuna akina Ibra, akina Angela nao wanataka wawe kwenye pitch. So ni ngumu sana kujimanage like that. Lazima kuna mmoja ashuke ili ampush msanii mwingine.
Lakini kama inavyosemekana kwamba Harmonize anamdai zaidi ya bilioni 1 ili kuweza kutoka kwenye ile lebo ya Konde Gang. Kama Mtanzania na msanii ambaye unafanya muziki huu, labda unaona ni haki labda msanii mdogo kama Ibra kutozwa kiasi kikubwa kama hicho wakati yeye mwenyewe bado anatafuta nafasi ili aweze kujulikana?
Unajua mimi naweza kusema sio sahihi sana kwa kiwango alichokitoa, ingawa ni sahihi kumlipisha kiasi fulani, kwa sababu lebo kumgharamia msanii ni gharama kubwa sana. Video moja ya msanii mpaka inatoka lazima itakosti si chini ya milioni 15 20 kwa video moja. Kwa hiyo kuna cost ambazo amezitumia kwa Ibra mpaka hapo alipofikia, mpaka kila mtu anamfahamu, na maana kuna nguvu kubwa, kuna investment alifanya. Kwa hiyo kuna kiasi sawa, kwa sababu pia si mtu ambaye amejipanga sana financially, lakini kwa 1B hapana, hiyo imekuwa too much. Angalau ingekuwa hata milioni 50 basi, lakini kwa 1B ni hela nyingi sana.
Ukiona jinsi ambavyo Harmonize alikuwa chini ya WCB, ndio ambavyo Diamond alikuwa anamfanyia show, anampa connection, wasanii walikuwa ni wengi sana. Kuna utofauti mkubwa sana kwenye lebo ya Konde Gang. Yaani imekuwa ni kama ni mtu ambaye amekuwa akimpa tu vinauli nauli. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao Ibra yani mkoani kabisa hawamjui. Situation ambayo imetokea ni kama kuna namna fulani hivi ni kama kudidimiza hawa wasanii ambao wanakuwa chini ya lebo. Labda Ibra kama Ibra, kama endapo atatoka kwenye hiyo lebo ya Konde Gang, Unahisi ataendelea kuwa kwenye piki kama ambavyo yuko kwenye Konde Gang?
Mimi kwa upande wangu Ibra ni msanii mzuri sana na amefanya vizuri sana kwenye nyimbo ya Singeli. So kwa upande wangu mimi ningemshauri invest sana kwenye Singeli kwa sababu ndo typical ya nyimbo ambazo kidogo zimemfanya Ibra ameonekana mtu fulani. Lakini alipokuwa Konde Gang alikuwa anapata support ya watu wengi. Huku atasimama mwenyewe, kwa hiyo anatakiwa apambane sana, apambane sana. Lakini mimi sina shida sana na Ibra. Ameshapata experience, kwa hiyo ataweza kujisimamia.
Okay, labda kwanza hongera, kuna tuzo ambayo ulipata, tuzo ambayo ulipata ya kama mwanamke ambaye ni mwanaharakati. Mpaka sasa hivi labda tungetamani kufahamu kwamba bado ni mtu ambaye unagusa sana jamii, ni mtu ambaye uko karibu sana na jamii au sasa hivi uko busy sana na masuala ya kimuziki?
Swala langu la taasisi yangu, hiyo ni kazi ambayo siwezi kuiacha kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakifanya kwa passion. Kwa swala la muziki, sorry. Huyu anasikia, anasikika, anasikika, anasikika huko. Asikike. Swala langu la kijamii ni swala ambalo linagusa watu wengi sana. Tofauti na music, unajua nyimbo zetu sio kila mtu atazipenda. Lakini swala la kijamii nalolifanya ni swala ambalo linanifanya nakutana na watu wengi, watoto, watu wazima, especially vijijini. Mi taasisi yangu silili sana mjini, nalili vijijini, mikoani. Kwa hiyo nusu ya maisha yangu ni kwenye kuchangia furaha ya jamii. Kwa hiyo swala langu la music naweza kaa nalifanya nikarekodi nyimbo zangu kama albamu 2 3 nikawa nazitoa, lakini swala la kijamii naweza kulifanya hata kila siku. Kwa hiyo swala la kijamii nimeliweka mbele kuliko swala la music.
Mara nyingi watu ambao wamekuwa wakigusa sana jamii ni watu ambao wamepitia kwenye mazingira magumu au kuna maisha fulani hivi ambayo aliyapitia akamfanya yeye aone kama kuwa karibu na jamii anapata baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu awe anambariki. Labda tufahamu kwa kweli Aggy Baby, kuna mazingira ambayo ulipitia ambayo yanakufanya wewe uendelee kusaidia watu ambao wanapitia kwenye mazingira magumu?
Of course, mimi sijatokea katika familia ya kitajiri sana. Hapana. Mimi nimetoka katika familia tu ya kawaida ambayo kwa kupitia shule nilizosoma, maisha niliyopitia, yalinifanya niona kwamba kuna watu wana shida. Kuna watu wana shida. Na kipindi naanza kufanya kazi yangu ya kwanza nilipangiwa mkoani. Kwa hiyo katika mkoa ambao nilikuwepo, hiyo sehemu ilikuwa watu wana shida kubwa mpaka mimi nilikuwa naona kama mimi maisha yangu, yaani kama maisha yangu ni kwamba mimi naona kama nimefanikiwa, wala sijafanikiwa. Kwa hiyo hicho kitu kilinigusa sana, nikasema kwa nini sije kusaidia watu namna hii? Kwa nini mimi nikae mjini nifanye kazi yangu nipate income yangu, lakini kuna watu wako mikoani wanateseka na vitu vingi, lakini inawezekana serikali yetu haioni, lakini kupitia mimi inawezekana wakanufaika, wakapata msaada. Kwa hiyo ikanilazimu nifungue taasisi kwa ajili ya kuwasaidia wale watu, na ndicho ninachokifanya mpaka leo.
Age, tuliona kipindi kile Anjella kipindi ambapo anatoka Konde Gang, tuliona ndio ilikuwa kipindi ambacho Kajala na Harmonize wamerudiana na ikaonekana kama kuna mazingira ambayo Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake na pesa nyingi anazitumia Kajala. Lakini pia na sasa hivi tunaona Harmonize amerudiana na Kajala na Ibra ameondoka, na kuna mazingira hayo ya kulipa masuala ya bilioni 1, mara Harmonize anasema kwamba yeye hawezi kuendelea kuwa naye, so amemruhusu aondoke. Unaona, wewe unahisi Kajala ndo anaweza akawa anasababisha Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake?
Unajua sometimes mapenzi yanaweza kuharibu kazi. Maana yake Harmonize anapokuwa busy na yule dada, maana yake hawezi kupata muda wa kuangalia kazi za wasanii wake wengine ambao wamesaini kwenye lebo. Ataona kama mzigo. Kwa hiyo lazima wapunguze ili apate muda wa kudeal katika drama, maana yake wale mahusiano ni drama, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo pale anachokiangalia ni kwamba je, nikifanya drama zangu hawa wengine watakuwaje? Kwa hiyo mimi ninachokiona pale ni kwamba wale wasanii wengine wanatakiwa wajiongeze wao kama wao. Kwa
Unaona ni sahihi kwa yeye anachokifanya?
sio sahihi, kwa sababu ile ni kazi, ile ni biashara. Unaposaini watu, maana yake unatengeneza biashara.
Kama baadaye unaona kwamba ile biashara na drama ni zaidi kuliko biashara, maanake wewe sio mfanya biashara, yani wewe hujui nini maana ya biashara, unaangalia maisha mengine. Kwa hiyo mimi niliona sio sawa.
Okay, na unavyoona wewe Kajala pale kwa Harmonize yupo kwa ajili ya hela au unaona kwamba ni mapenzi kweli ya kweli?
Hakuna mapenzi ya kweli pale, hakuna, kwa sababu mtu mmeweza kuachana mara mbili mara tatu, alafu mnarudiana. Kama mtu anakupenda basi mmekaa kwa muda mrefu, aende akakulipia mahari muoane. Kwa nini kila siku ni drama kwenye birthdays, kwenye nini, kwenye nini? Mtu anakutumia pale anapotaka. Hamna ndoa pale, wala hakuna mapenzi.
Agi, labda tumalizie neno zuri la kumwambia Feitoto, moja zuri la kumwambia Feitoto.
Feitoto. Actually Feitoto ni rafiki yangu wa karibu sana na mimi ni shabiki yake mkubwa sana, na anapenda anavyocheza mpira na kipaji kikubwa sana, na obvious kuna vitu vingine huwa anamwambia mwenyewe. Kwa hiyo
Hajafikia vigezo
no, Feitoto hata akisema kesho ananioa mimi niko sawa,
hata kama hana bilioni 1.
hata kama hana hata 100, yaani bure kabisa.